Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba ikiwa jana ni tarehe 4 mwezi wa 11 nikimaanisha Novemba, basi ni siku ambayo amezaliwa Queen wa WCB nikimaanisha Queen Darlin. Bwana mtazamaji wangu, watu wengi tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba Queen Darlin ni mmoja kati ya wadada wakubwa sana kwa upande wa pale WCB, na kila mmoja hilo hapo analitambua, na watu wengi wangeweza kuamini ama wangeweza kushangazwa na kitendo cha Tanasha Donna Oketch kuweza kumDM Queen Darlin na kuweza kumuishi birthday yake ambapo ilikuwa jana tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka huu hapa 2020. Bwana, nikwambie tu kwamba ni kitu ambacho kila mmoja hajaweza kutegemea kama kingeweza kuhappen, lakini tu kiliweza kuhappen kwa sababu ya yale mapenzi ambayo amekuwa nayo Tanasha Donna Oketch kwa timu nzima ya WCB, lakini pia kwa mawifi zake hasa wakina Esma na Queen Darlin. Kitu hicho hapo kimeweza kushangaza mashabiki zake wengi sana, na kila mmoja akiamini kwamba imekuwa kuwa vipi mpaka Tanasha Donna Oketch aweze kumuishi birthday Queen Darlin, kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kuzua maswali mengi sana, na kila mmoja ameshindwa kuelewa ni kwa nini kitu hicho hapo kimeweza kuhappen, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye anaonekana hanaga kinyongo kabisa na vitu ambavyo vingeweza kupita ama vitu ambavyo vingeweza kuhappen katika maisha yake, kwa sababu watu wengi wangeamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch asingethubutu hata siku moja kuweza kumuishi Queen Darlin katika siku yake ya kuzaliwa, lakini vitu vimekuwa vice versa, na Tanasha Donna Oketch ameendelea kuprove watu wrong kwamba yeye ni moja kati ya wanawake ambao amekuwa na roho nzuri sana, lakini pia amekuwa moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijielewa sana, kwa sababu ni wachache kati ya wanawake ambao wangeweza kufanya kama vile ambavyo ameweza kufanya yeye Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch anafanya vile kwa sababu tu ya ukubwa wa fikra katika kichwa chake, lakini pia ni mmoja kati ya dada ambao tunaweza kusema kabisa wameweza kublesiwa na Mwenyezi Mungu, na ndio maana vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya ni vitu ambavyo kila mmoja angeweza kupenda, lakini pia kila mmoja angeweza kuzingatia kitu ambacho angeweza kukifanya Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch anaonekana kuwa bonge moja la mwanamke ambaye anajielewa sana na anayezingatia sana vitu ambavyo amekuwa akivifanya day after day. So bwana, Tanasha Donna Oketch atabaki kuwa mwanamke bora kwa sababu Tanasha Donna Oketch kila kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa gudi, lakini pia kila mmoja amekuwa akimsifia kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kama utaweza kuona kwamba amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti, na vitu tofauti tofauti kusema za ukweli vimekuwa kama vile kusema za ukweli vimekuwa vikishawishi watu na watu wengi wamekuwa wakimpenda, kwa sababu mtu kama Tanasha Donna Oketch kama uliweza kuona kuweza kumuishi Queen Darlin ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja hajaweza kutegemea kama angeweza kufanya kitu hicho hapo, lakini tumeona amefanya na watu wameshangaa, na ndio hivyo siku imepita na jana ndio hiyo hapo imeweza kupita na vitu kama hivyo visha happen. So ni heshima tu ambayo anazidi kujijengea na watu wanazidi kumwamini Tanasha Donna Oketch kwamba ni mwanamke ambaye anajielewa, ni mwanamke ambaye ana roho nzuri na mambo mengi sana ambayo yeye amekuwa akiyafanya. So bwana, Queen Darlin ni mmoja kati ya watu ambao tunaona kabisa wameweza kufurahia kile kitu ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wangeweza kufanya kitu ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile kuna mtiti bado ambao unaendelea kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamondplatnumz, lakini Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kutotaka kuwa kwaro ama kuwakera wale mawifi wa Diamondplatnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana na anajua kabisa maisha ni seko, so unaweza usizunguke, lakini tu pia dunia ikakuzungusha. So hataki kabisa kucheza na dunia jinsi hii ilivyo, lakini pia hataki kufanya vitu ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikimletea shida katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndicho ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa humble, amekuwa very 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 careful na binadamu. So hapo utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu wengi wamekuwa na attention kubwa kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu mpaka mume wa Queen Darlin Isihaka ukiona mpaka yamemfika hapa na kuweza kuongea kile kitu ambacho kila mmoja asingeweza kuamini kama yeye angeweza kuongea na ameweza kuongea. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana na ni kitu cha kuzingatia sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kila mmoja anajua ni mtu wa aina gani, lakini pia kila mmoja anafahamu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa mtu wa tofauti sana na mtu ambaye yani yeye anaweza kufanya kitu ambacho kusema za ukweli kikaweza kumshangaza mtu yoyote na mtu yoyote akawa saidi yake. So tumeona Isihaka ni mmoja kati ya watu mpaka wanatamani kuona ama anatamani kuona ndoa ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Ujue ni kweli kabisa Tanasha Donna Oketch amekuwa akideserve kabisa kuolewa na Diamond Platnumz. So bwana, sio mbaya, tunaweza kusema kwamba Queen Darlin inabidi sana apongezwe kutokana na situation ambayo imeweza kutokea ile tarehe jana, tarehe 4 hiyo hapo, kwa sababu ni kama vile kimekumbukwa ama kimekumbushiwa kitu fulani kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kama utaweza kugundua Diamond hajaweza kufanya birthday yoyote juu ya mama Diamond Platnumz, mama Dangote, lakini jana tumeona Queen Darlin imeweza kufanyika na kila mmoja akipenda kitu ambacho kimeweza kutokea jana kwa Queen Darlin, lakini pia kitu ambacho kiliweza kuunganisha ama kiliweza kukumbusha kidogo juu ya mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu jana ni kama vile wame joint tena ama wame intersect tena, kwa wale watu wa lugha ya mathematics tunaweza kusema wame intersect. Kwa hiyo kitu hicho hapo bwana, kusema za ukweli ni kitu ambacho kila mmoja asingeweza kufikiria kama kingeweza kutokea, lakini tumeona kabisa kimeweza kutokea. Na kila ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umepata kile kitu ambacho ni bora na kile kitu ambacho umetegemea kukipata wewe. So ni time yako hiyo hapo ambayo utaweza kudrop comment yako hapo chini ya video yetu, lakini pia mwambie mwanao pia asisahau kushare, kulike, kucomment wewe hapo pia, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuweka video mpya.